Wewe uko Insta, katika social media network, najua kuna watu ambao kuna wambea wale wanaokujaga inbox katika zile ili kuongea maneno, unaambiwaga maneno ya umbea, labda Chibu hivi hivi hivi, na unawachukuliaje watu ambao wanakuambia labda Chibu ana mtu ana nini?
Ukweli kwenye social media sijawahi kupata mtu ananiambia vitu inbox. Siku moja tumepata mtu ananiambia kitu inbox, lakini sikuchukulia sawa. Lakini watu wengine sijui Chibu hivi kwenye inbox ya sijawahi. Lakini kwa watu wengine nilichukulia kama marafiki zangu hapa nini, unakuta wanakuambia hivi na hivi. Nikawa naona yani watakuja kunigombanisha na huyu. Au watu nikasema wacha niwachane nayo kwa hiyo maneno. Kama imetokea nimesikia kwenye Instagram sijui social media nini, haya imetokea nimesikia lakini sijaona.
Kwa hiyo
Lazima nimuulize, mbona hivi nasikia tena hivi hivi. Ananiletea, oh ilikuwa hivi na hivi na hivi. Haya basi namwambia lazima mimi natoaga. What is it called? An ultimatum, sijui ndio nini ukitoa ultimatum.
Nimeacha kizungu changu sio kigumu kiasi hicho.
Ukiongea na mtu. Lazima natoaga, sio sheria, it's not a sheria.
Unamwambia unatoa
Ultimatum sijui ni nini.
nini
Ukiongea na mtu ukamwambia listen, nasikia hivi na hivi, lakini just it sipendi kusikia tena hivi na sijapenda na nini.
au
You speak to him, alafu anaelewa, okay, this makes, she doesn't want this na hivi, and then anaonaje, how can I avoid such things?
unamwelezea kile ambacho
Yeah.
Okay. Najua huyu kuna watu wanasemaga sijui ana mtu huyu, ana mtu huyu, ana mtu huyu. We ile inakuumaga kwa kiasi gani? Na je, unamwamini kwa kiasi gani baba mtoto wako?
No, the thing is, kitu kimoja you have to understand, tuko kwenye long distance relationship. Utasikia and then maybe utazani, maybe because I'm far, you can patapata watu huku kumkeep company, which is not true. So mimi nikisikia vitu kama hivyo, I'm just like, ndio nimekwambia namuuliza.
Ya, unamuuliza ya.
So at the end of the day akaniambia it's not true, I'm gonna go with that. Because haijawahi kutoka hata siku moja niseme oh nimepata evidence of anything. So most times na ignore. Lazima utakuwa inauma because kuna feelings involved in between, ni mtu wako unampenda. Lazima hata akisikia Zari anatoka na mtu fulani, it's gonna hurt him. But I don't put my energy there. I don't focus anymore. Kabisa kabisa, I don't.
Una rafiki Tanzania ambaye story nyingi nini nini hivi?
Madam Rita, she's sio rafiki yangu wa story tu umbea umbea. No, we don't. She's mtu ambaye nazungumza vitu, oh, I'm gonna do this, what do you think? Alafu yeye ana, oh, na project yangu Zari, hebu naomba advice hivi, things like that.
Yeah.
Kuna mwingine Juju, I have to mention Juju. She's my sweetheart. Yani kuna Juju, mke wake Dumi. To me, she's everything. She's a friend, she's a sister, she's my personal assistant nikija Tanzania. Juju, I want this. Anakuletea. I love her. Yeah, I really do love her.
Nari, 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 nari.